Samahani. Nimeelekezwa kwa mwenyekiti sijui huku na huku, naomba unielekeze kwa mwenyekiti dadangu.
Ah, kwa mwenyekiti kaka. Kwanza kwa mwenyekiti mimi napajua.
Ni wapi?
Sasa wewe umewahi ni wapi? Kwa kaka unajua kabisa hapa mjini hamna cha bure bure. Tuelewane kwanza.
Sawa dadangu.
Kukuelekeza kwa mwenyekiti utaninunulia soda.
Soda haina shida, mimi niko tayari nitakununulia dadangu.
Sawa.
Hiyo haina shida.
Sasa umeona hii njia inayonyoka?
Hii.
Ngoja nisimame kabisa. Umeona hii njia inayonyoka?
Ndio.
Unanyoka nayo mpaka mwisho. Sawa.
Ndio.
Ukifika mwisho, kunja kushoto.
Kushoto eh?
Ehe, kunja kushoto. Ukishakunja kushoto pale utakutana na barabara ina vumbi nyingi. Sawa?
Ndio.
Sasa utakutana na bonde. Ile bonde ina maji.
Ndio.
Inabidi uvue viatu na sokisi. Vua. Vua viatu vyote, alafu kunja suruali yako vizuri. Ili isilowane maana ni nyeusi.
Ta.
Sawa. Ukishavua viatu vishikilie hivyo, alafu tembea.
Ndio. Ah.
Ukipita mtaa wa kwanza wa pili pale, ule mtaa sio mzuri. Inabidi uvue begi ulikumbatie hivi.
Ah.
Vua sasa begi. Unalikumbatia hapa.
Hivi.
Ehe. Ukishalikumbatia tembea.
Ndio.
Umenielewa? Tembea. Sasa mkono wako wa kulia kuna duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwenye hilo duka la tano ninunulie soda ya baridi, alafu niletee, mimi nitakuelekeza kwa mwenyekiti.
Yaani dadangu kunielekeza kote, mimi nimekaa nahangaika mpaka unanifanya hivi, kumbe unanielekeza dukani nikakununulia soda.
Hey, si unaniletea soda alafu mimi nakuelekeza kwa mwenyekiti.
Huo sio ustaarabu.
Hi, ulitaka uweje?
Mimi nilijua uko sawa, kumbe chizi bana.
Njoo, njoo, njoo. Sikiliza, leta hiyo soda nikuelekeze kwa mwenyekiti, ni hapo tu. Mtu mwenyewe umenikuta nishavurugwa na mapenzi hapa, nimeachwa.